Sawa. Kujiweka karibu na Harmonize, kuwepo kwenye usiku wake, hauoni labda unaweza kukusababishia ule ukaribu ambao ulikuwa nao na Wasafi kulegalega hivi? Kwa sababu first time tunamfahamu Meja, tumemwona yuko chini ya Wasafi, anafanya kazi na Wasafi na kuna ngoma ambazo aliwahi kutoa akiwa na members wa Wasafi. Hauoni hili linaweza likakusababishia labda ukaribu ukawa unapungua fulani hivi?
No, mimi kwanza nafanya kazi na kila mmoja. Mimi kila mmoja uzuri ninachoshukuru nimepata nafasi ya kuwa na urafiki na watu wote watatu. Vita zao ni zao, lakini kwenye kazi zao huwa wanapenda kunishirikisha mimi, na mimi kwenye kazi zangu nawashirikisha wao. Baadhi yao, wengi wao nimekuwa ni watu ambao nashare nao mpaka nyimbo. Sometimes nataka nitoe nyimbo, nakaa nao chini napiga nao story, bwana bro, nataka nitoe ngoma na nini na nini. Kwa mimi vita zao na ugomvi wao ni wa kwao. Uliona kwenye birthday yangu alikuja Alikiba siku yangu ya kuzaliwa. Uliona kazi nyingi nafanya na WCB. Leo nipo kwenye usiku wa Harmonize. So ni ule ukaribu ambao mimi niko nao. Vita na marumbano yao ni yao wenyewe. Sisi ni wasanii ambao tunafanya kazi kwa pamoja kama wasanii. Mimi mwenyewe nina tofauti na wasanii wenzangu ambao hatuongei, wengine hatupigi story na nini, lakini siwezi kumuingiza mtu mwingine kwenye vita yangu mimi. Kwa matatizo yao ni ya kwao. Sisi kama washikaji tuna sehemu ya kusupport mtu katoa EP, kafanya kitu ambacho kiko poa, inabidi apewe support.
Okay, sawa. Tukikuangalia as you said una watu ambao uko nao, hauko nao sawa. Tumeona naweza nikasema mzazi mwenzie na Tunda, namzungumzia Whozu. Kuna baadhi ya story ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Juma akiwa ameposti anasema kuwa Whozu na Wema kidogo kuna mushkeli hapo kati umetokea. Uko karibu na Whozu, nilikuona kwenye birthday ya Nandy kama sikosei, mlihug mkawa mnapiga story as if nothing happened, na kuonyesha kwamba hakuna chochote kilichotokea, hamjachukiana, hamja nini. Kwenye hili hapa ambao linaendelea, tetesi ambazo zipo, wewe una comment gani kati ya hili? Ni kweli ile penzi ambao wanasema halitadumu, kweli halidumu kama hivi tunavyoliona, ama litadumu kwa maoni yako?
Mi sina hakika na sijui, ndio kwanza unaniambia kama wameachana au wamerumbana na nini, sio, lakini comment yangu mimi napenda watu wote, kila mtu akiwa na furaha kimaisha, ni maisha yake. Kwa kama wewe ukiwa na furaha kimaisha yako, kwa nini umuombee mwenzako awe na tofauti kwenye maisha yake akiwa hakusaidii chochote? Kwa mimi ndaombea tu heri, kama wako kwenye mahusiano waendelee, lakini kama wameachana mimi sijui na sina evidence yoyote ya kusema kwamba kuna hiki na sina access ya kuzungumza hilo.
Sawa. Baba Biskuti, tunatamani kuona zile posti za Mama Biskuti na Baba Biskuti, lakini hatuzioni sasa hivi. Tunatamani kumuona Tunda na Meja wakiwa kama ile mwanzo, picha posting kama zote. Kinachomfanya Meja na Tunda wasiposti zile picha ni kweli kwamba yale mahusiano yameisha ama ni wamepeana nafasi kidogo za kupumzishana kwenye kupostiana kwenye page zao?
Kiukweli sisi hatujawahi kugombana cha kwanza, na hatujafikia stage ya kusema tukaachana. Kwa ni maneno tu ya waja na nini, sometimes yanatuingiza kwenye familia. Familia yangu mimi na familia ya T nafikiri imekuwa ina changamoto kidogo, cause mi familia yangu hata nilivyotoboaga masikio nilianzisha ugomvi mkubwa sana home. Kwa hiyo mimi kidogo wazazi wangu ni mtihani. Kwa hiyo tulitumia muda mwingi sana kufuta vitu vyetu, ikiwezekana kuficha hata maisha yetu ambayo tulikuwa tunaishi, lakini tuko na hatuwezi kuficha mahusiano, hatuwezi kuficha chochote, hatuwezi. Na juzi tumefishana pete hapa.
Sawa. Okay, nimeona. Speaking of that, tumesema umevalishana pete. Tumeona bana mambo yamekuwa mengi mazuri mazuri. Zile picha ambazo Tunda aliwahi kuposti kwenye page yake juzi juzi hapa. Baada ya kutoa ngoma akaposti. Akasema baada ya vyote hivi alivyonifanyia, mtu anakuja kuomba msamaha, anataka kurudiana na mimi. Umesema hujawahi kugombana naye kabisa. Zile picha na yale maneno alikuwa akimaanisha nini? Maana aliposti messages zilikuwa zinaonyesha chatting za wewe na mwanamke mwingine. Zilikuwa zinamaanisha nini? Ni trending tu ambazo Meja aliamua kutengeneza the way tunamfahamu Meja ni mtu wa kiki ama ni nini?
Noma.
Sana.
Noma sana. Ya, unyama ni mwingi na aliposti kweli, na ni kweli nilimtumia message ya I'm sorry. Tulipishana lakini haihusiani na zile mada.
Okay.
Yes, lakini kwa sababu ile mada ilitokea Na ilikuwepo na wakati iko ile mada, kama una kumbukumbu vizuri, nikikurudisha nyuma, kuna day moja pia aliposti Snapchat kwamba amelalamika zaidi ya lisali moja na nini kwamba wamemjaza na nini, kwa tuligombanaga before, tulizozana before wakati mimi nasafiri niko nje.
Yes.
Kwa na yale maneno maneno watu wakaunga na nini na nini, lakini hakukuwa na ukweli wowote, na hata ile message ambayo mimi nilimtumia haikuhusiana na kile ambacho alichopost. Aliposti cause tulikuwa tumepishana na ile situation ilikuwa iko ndani yake, kwa akaposti. Hata ukisoma nini caption yake pale jinsi alivyoandika utaelewa. Yeah.
Sawa. Mimi nimeona pete, natamani kufahamu ndoa lini. Hata mtazamaji hapa, shabiki yako anatamani kujua ndoa lini, kwa sababu tumeona Harmonize na Kajala walivalishana pete, mwisho wa siku mpaka hii leo tunavyozungumza, Harmonize mwenyewe alisema kuwa ameachana na Kajala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kiupande wako, ndoa lini? Hatutaki mambo ya kuachana achana bwana. Ndoa lini?
Yeah, kabisa. Kuachana kwanza haipendezi, kuoana ni neema na rehema Mwenyezi Mungu ndo anatushushia sisi vijana. Ukishafika miaka 20 ukiwa kama kijana una haki ya kuoa. Na usipooa unaonekana una matatizo, cause unakula na unalala na una kila sababu ya kummiliki mtu na kumlisha. Kwa Mungu akipenda inshallah tutaoana. Uzuri tuna njia nzuri, tumeanza vizuri mpaka sasa, tuna muda mwingi hivi, hatuna muda tena wa kujuana na kutafutana na nini, muda mrefu.
Swala hilo inawezekana tukasema Meja Kunta au
Meja Kunta juzi kati Wakazi alitoa kauli yake akasema kwamba muziki wa Singeli sasa hivi upo juu kuliko hip hop. Ndio kwa wewe unazungumzia vipi kuhusiana na hilo swala?
Nashukuru kama ameliona hilo brother, asante sana.
Wakazi walizungumza hiyo kauli.
Nashukuru sana kama amesema hivyo, asante. Mimi sikuona, lakini kama ameona yeye kwamba muziki wa Singeli uko juu, control yani soon.
wakati
Usishangae hata kwenye demu wangu ukasikia kapinduka mambo.
bwana remix bila milioni 100, kwa sababu alisema ngoma kali milioni 100 tunafanya jambo.
Yeah. Amo mtu wa kubless sometimes anaweza kaona ngoma kali, content mzuri, basi waga anafanya na mtu kutokana na content ya wimbo. Kwa bora kata juzi kwa Kontawa ameona content kali akaona msupport na nini. Kwa hiyo waga sometimes ana bless tu.
Sure. Combination ya wasanii wa Singeli of course tunaiona ni nzuri, hususan pale ambapo wanatoa ngoma na wasanii wa Bongo Flava, inatengenezeka chemistry ambayo tunatoa ngoma kali. Vipi kwenye hip hop, lakini pia vipi kwenye combinations za muziki mingine ambayo inaimbwa Tanzania, ambayo kama anafanya Saida Karoli na wasanii wengine?
Nafikiri watu wanafanya collaboration kutokana na energy ya huo muziki. Sidhani kama kuna mtu leo anawaza katoka tu from nowhere akaenda kufanya collaboration na mtu wa taarabu from nowhere, kwa sababu muziki wao muda mrefu sana nguvu yao ilikuwa imepungua. Kwa hiyo watu wengi wanafanya collaboration na combination inakuja kutokana na challenge ya muziki. Muziki gani unafanya vizuri na nani na nani wanafanya vizuri. Well.
Kuna stage ya mapenzi tukifika, nasema sikuachi na kupenda wewe na wewe bwana wako.
Yeah.
Kipi kilikukuta Meja? Au ni uandishi mzuri?
Ni idea tu, ilikuwa ni idea. Kwa nilitumia tu kama idea, lakini hakuna ukweli wote. Hakuna ukweli wote ndani. Ni idea tu jamani. Wanazengo ni idea. Yeah.
Tunauaga 2022, tunakwenda mwaka 2023. 22 ulikuwa ni mwaka wa album na EP kwa wasanii wengi. Kwako sijajua 2023 tutakuwa tunakujaje sasa Meja?
Kila msanii anapenda kufanya mwendelezo. Na tulianza nyuma mwaka 2021 na 20 na 19 na nini. Tulitoa magoma akafanya vizuri, na leo tuko 2022 tumetoa madude, nafikiri 23 pia tutaendelea kutoa 24 na 25 mpaka pale tutakaponyanyua mikono juu na kusema mziki basi.
Kwa tegemee mambo mengi.
Mengi sana. Yeah.
Okay, sawa. Meja, wewe ni mwanamuziki wa Singeli, lakini pia tunamwona Dulla Makabila ametoa ngoma yake hapa juzi na ikafikia hatua mpaka kaitwa Basata. Uandishi, the way video ilivyo, kiupande wako una maoni gani kwenye hili?
Mimi nafikiri naweza nikawa ni mtu ambaye ni review before ya wote. Mimi ndo nilimshauri Dulla aitoe ile nyimbo kwa huu muda, cause tulikuwa tuko home piga story na nini kuhusu wimbo wangu wa demu wangu. Akasema Singeli sasa hivi kuna NH fan tulipoteza, unajua hapa nyuma. Ilikuwa anatoa magoma mengi mazuri lakini hayahiti. Yaani ngoma zinatoka lakini hazifanyi vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa na mwanangu baada ya mimi kutoa hii demu wangu, akanionyesha video yake na ngoma yake, nikamwambia ngoma kali sana.
Ngoma kali ukitoa saizi cha challenge, na akauliza hapa kupa kuhusu Agrey, nikamwambia toa. Cause nyimbo watu wanavyoidiscuss na nini, nyimbo kaekwa si shoga, si kafanyaje, ndo nyimbo inazidi kwenda. Ko mimi nashukuru nyimbo imefanya vizuri na ina viewers wazuri na ni content kubwa inaongeleka sana na kila mmoja.